Ripoti kamili kutokea katika kata ya Nkuhungu ambapo mitaa minne imezingirwa na maji usiku wa kuamkia leo. Na hapa nyuma yangu kama ambavyo natazama ni juhudi za kujinasua na maji haya ambayo yameingia katika makazi ya watu. Tumezungumza na baadhi ya wakazi hawa, walikuwa na haya ya kueleza.
Kubwa.
Sasa kama mimi, yani mimi nizungumzie kwa uzito gani na katu mwenyewe umeona ni nzito.
Nyinyi ndio waathirika.
Si ndio athirika ndio. Ndio tumeathirika. Ndio kama hivi unavyoona.
Mimi nataka
Naitwa Jeni Justini, natokea mtaa Mnyakongo. Tunaishi kwa neema ya Mungu wala sio neema ya serikali. Kwa sababu sasa yapata kama miaka 4 tunahangaika na haya mafuriko. Serikali wamekuja, walichotuletea sisi ni magodoro tu, kwa sababu hata sisi wenyewe magodoro tunayo japo yameroa na maji. Ni kama vile huruma na sisi hakuna. Maisha kwetu sasa yamekuwa ni magumu. Na ndio maana nilisema kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu. Kwa sababu mpaka sasa tayari nyumba zetu zilishajaa maji, hatuna pa kwenda, ni zaidi ya kwenda kupanga nyumba. Unaenda kuingia nyumba nani, huna pesa. Tuna watoto sisi, tuna familia. Ninaenda kupanga vyumba vingapi? Nyumba Dodoma ni gari sana. Miradi yetu ipo huku, ofisi zetu za kazi zipo huku, biashara zetu tulikuwa tukifanya huku. Lakini vyote sasa ni kama vimeteketea. Manake mimi ninatoka hapa, ninatakiwa niende nikatafuta ofisi nyingine, ofisi inahitaji pesa. Nahitajika niende nikatafute nyumba, nyumba inahitaji pesa. Familia yangu niiweke wapi? Ama ndo kwanza kutafuta watoto wa mtaani. Manake nitashindwa kumudu watoto wangu wote mimi au kuwaweka katika nyumba nitakayopanga. Haya, tulijengewa mtaro wa kule barabarani, tukajua ule mtaro utakuwa msaada, na kweli kama ule mtaro ungekuwepo ndani ya viwango ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Tumekaa miaka 2 sasa hatujahama. Lakini sasa huu mtaro kumbe huko chini ya kiwango, tena huko chini sana, ni kama vile kikufanyika kitu. Maji yanapita juu ya mtaro na maji yanetu asili ni yale ya kule barabarani. Serikali walisema kwamba ule mtaro umejengwa. Umejengwa vipi? Walikuja wakauangalia, waliudhibitisha. Wapo watu wa viwango walikuja wakaangalia ule mtaro upo ndani ya viwango. Haya, ili bwawa tumeambiwa huku tunachimbua mtaro katikati wa kutoa maji. Mpaka leo imekuwa ni hadithi tu, mwaka umeshaisha, mradi umeshaisha, mwezi wa pili ndo unakamilika. Hakuna chochote tulichofanyiwa, ni zaidi ya maji kujaa, na kama hivi tunavyo haha, tumeshaingiliwa na maji, tumeshaloana. Haya, wengine tumeshindwa hata kuokoa vitu. Magodoro yamejaa maji, ni mazito hayatoki. Viti vyetu vimejaa maji, ni vizito havitoki. Na hata kama tunatoa tunaegesha wapi? Maji yametapakaa kona zote. Serikali mpo mnatuangalia. Haya, mkurugenzi wa jiji. Mkurugenzi wa jiji tuambie shida ni nini? Maana yake huu mradi uko chini yako. Wewe mpaka sasa hivi unavyoliona hili unatusaidiaje? Kwa nini haya, huyo engineer ambaye alikuwa akijenga huu mtaro, wewe si unamjua, si unatambua, nyinyi si ndio mmewapa kazi hao watu. Mmewapa kazi wale watutese sisi, tuteseke na hii hali ya dunia au hali ya mafuriko. Kwangu inauma sana. Sijua mama wenzangu, labda mimi kidogo naweza nikasema ni kijana nina nguvu. Je, kwa wamama ambao wameachwa na waume zao ni wajane, tunaishi na wajane wengi sana hapa. Wanaenda wapi? Mbona ni kama hamna huruma na sisi? Mbona hamjali vitu hivi? Au kwa kuwa maisha yenu yako salama na sisi hapa wenye maisha ya kubangaiza. Leo tuitwa kina nani? Bora hata wana wa Israeli walikuwa wakisaidiwa na Musa na Mungu. Na sisi hapa tunasaidiwa na vipi? Sisi tunatazama nyie serikali. Hapana.
Kwa jina naitwa Kennedy Cosmas Kitembele. Mimi cha kwanza ninachotaka kusema, haya maafa sio ya leo na serikali inayajua. Tangu watu wameanza kujenga hapa, maana yake huu mji wa siku nyingi. Kama serikali ilikuwa inajua sehemu hii sio salama, kwa nini iliacha watu wote wakawa hivi? Na kama watu wote wameshajenga pamekuwa hivi na maji yanaingia, maana yake serikali inataka paka watu wachukuliwe na maji wafe ndo waje wafanye utatuzi. Maana maji haya yanapita sasa hivi. Yanapita saa hizi saa 2 asubuhi sasa. Maji watu wameona saa 2 asubuhi. Yakija saa 6 usiku na saa 9 usiku yakaingia ndani na watu wana familia zao. Unaona wapi pa kupitia? Unakopita ndo kwenye maji mengi. Kwa hiyo serikali hapa sasa hivi pangekuwa watu 200 wamechukuliwa na maji wamekufa. Serikali wangesha kuwepo wamejaa. Kwa sababu wanaona watu wanatoka kila siku wanaenda, wameacha hivi. Na nyinyi mashahidi mnaona maji yaliyoko yanayopita hapa. Maji haya yote yanaingia hapa na hawa ni wahanga wa mafuriko, sio leo. Miaka na miaka, mwaka jana ilikuwa hivi hivi. Mwaka juzi walileta watu wao hapa. Kila mwaka wanaleta watu wa kutengeneza mitaro na wanawaaminisha watu kukaa. Yaani serikali ndio inafanya watu wanaishi hapa. Bana, tunawaletea watu wa kutengeneza mitaro, maji yaende salama. Sasa maji haya yanaenda salama?
Na kwa nini kila siku wanaleta wakandarasi? Wakandarasi hao wanaleta mainjinia shule hawajaenda? Hawana watu wa kufanya hii kazi. Na kama wana watu wa kufanya hii kazi wako wapi? Kwa nini wasiweke watu wazuri wa kufanya hii kazi? Na kama wanaona hapa hapafai, basi wawaondoe watu. Waondoe watu hapa, pabaki pana bwawa, wachimbe bwawa wao, bwawa liendelee, watu wawape makazi nyingine pa kukaa pawe salama. Ili watu wasiathirike. Unaowaona hawa wote hapa sio wamekuja kushangaa haya maafa. Hawa wote ni wahusika wa haya maafa, na nyumba zinapita maji. Tunafanyeje sasa? Mvua imeanza, mimi nimeamka mvua kuishuhudia saa 9 usiku. Saa 9 usiku yani mimi ndo naamka mvua kuanza, lakini mvua imenyesha zaidi ya masaa 3 4. Mvua inanyeshaga. Haya, mvua inanyesha, maji yanaingia ndani, unatokea wapi? Na wao wakija hapa wanaanza kuleta wakandarasi wa kutengeneza mitaro. Maana yake wanapoleta wakandarasi wa kutengeneza mitaro, wananchi wanaamini kwamba hawa watu watatengeneza, tutaendelea kuishi. Sasa je, waliowaleta wakatengeneza mikanda, wao wachukue wale waliokuja kutengeneza mitaro waje wakae hapa. Hawa wanaokaa hapa wakakae wanakokaa wanaotengeneza mitaro. Au mkurugenzi awachukue hawa wananchi akawaweke nyumbani kwake sehemu nyingine. Hawa yeye aje akae hapa aone maafa ya hapa, kama anaona watu wanacheka. Maana hii kama sherehe ya kupiga ngoma sasa. Yaani hapa sio tuko kwenye maafa. Tunaonekana kama tunafurahia hili jambo. Hili ni swala la kufurahia kweli? Serikali inachotufanyia sio kitu kizuri. Wanajua na wao wanaona. Wanaona hili swala. Yaani wanachofanya sio kitu kizuri. Waangalie na watu na haya mambo. Ukiona mahali ambako sio salama kama serikali, afadhali uambie watu bwana, hapa hapafai, msiishi, kuliko kuwaaminisha watu waendelee kukaa alafu wanapata matatizo.
Kwa jina naitwa Hadija Ramadhani Mchira, ni mkazi wa hapa, ni muhanga na ni kamati ya maafa ya Bochela. Jamani, serikali tunaomba kuiambia sisi sio wahuni na sio kana kwamba hatuna akili kuja kujenga hapa. Tuna akili zetu timamu, tumekuja kujenga tukiwa timamu. Na tunaoishi hapa wote sio kana kwamba sisi ni vichaa, vichaa wote wako Mirembe. Kwa hiyo tunaomba watujali na wajue kwamba sisi tuna familia, tunasomesha. Hali kama hii sio, huu ni mwaka wa 4 unaendelea, sio mwaka wa 5. Wachina wamekuja hapa kwa kujua kwamba ni msaada, lakini hakuna msaada uliofanyika zaidi ya maumivu. Kwa hiyo tunaomba serikali muiangalie, mkurugenzi wa jiji njoo eneo la tukio uone kilichopo. Usikae huko ofisini bila kujua kinachoendelea huku. Tunawaomba serikali muangalie na mjue ni jinsi gani tunavyoumia. Sisi ni wamama, tuna watoto, hatuelewi leo tunaenda wapi. Hali ndo kama hivi mnavyoiona. Tokeni njoeni eneo la tukio mje muone kinachoendelea huku. Serikali karibuni mje muone huku, msio wa kukatalia kwenye viti tu huko. Imeanza saa 9 usiku huko, tupo nje tunahamisha tu vitu huko. Hatuelewi tunaenda wapi, vitu tumeweka nje. Pesa zenyewe sasa hivi ni ngumu, biashara ni ngumu, hakuna mtu asiyojua ugumu wa maisha sasa hivi. Tunaenda wapi? Tushazoea kunyanyasika, tumechoka. Tumechoka. Huu mradi hatujui kazi yake ni nini. Kwa hiyo tunawaomba sana serikali, njoeni muone kinachoendelea huku kwetu. Sisi tuna akili zetu timamu, sio vichaa.
Jina naitwa Ali Salum. Nasikitika sana kwa sababu wametuletea Wachina wachimbe mtaro. Huu mtaro walitakiwa wachimbe mtaro wa kutoa haya maji, sio ule wa kuingiza maji. Wao wamechimba mtaro wa kuingiza maji badala ya kuchimba mtaro wa kutoa maji nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie haya masuala na waje waangalie hao Wachina kweli kazi wanaofanya, na wana miezi na muda wao unaisha mwezi wa pili. Sasa mpaka sasa hivi hamna kilichofanyika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali ije waangalie hawa Wachina, ikiwezekana hata kesho waanze huu mtaro wa kutoa maji haya. Wananchi mpaka sasa hivi wanahama, wameshatoa vitu vyao nje. Kwa hiyo tunaomba serikali ije iwaangalie hawa Wachina waliowapa hii kazi. Nyumba kwa ujumla kwa haraka haraka zimeshafika nyumba karibu 30 ambazo sasa hivi zimeshapata maji.
Mzee, maji yanapita nyumba zaidi ya 60, 200. Hapa maji yanapita 30 mzee. Badilisha kauli hiyo. Maji hizi nyumba zote unazoona hapa ziko kwenye maji 30. 30. 300.
Nyumba ziko zaidi ya 800. Kwa hiyo bwana, ambazo ziko karibu na bwawa, hizi nyumba ziko zaidi ya 800.
Watu wote hawa sio wameonekana kwamba wamekuja kushangaa.
Kwa hiyo zote zimeshaathirika na maji na zinaingia zote, wameshatoa vyombo nje.
Hawa wote wako kwenye maafa ya maji. Hawa wote wako kwenye maafa ya maji hapa, hamna ambaye amekuja kushangaa.
Mpaka sasa hivi wako kwenye maafa. Kwa hiyo mimi naomba serikali tusaidie ije waangalie hawa Wachina hii kazi wanayofanya.
Leo ni siku ya kazi, watu wote wameenda makazini. Walioamka kuja hapa ni wamekuja kwenye maafa ya maji.
Na tunaomba waje wachimbe huu mtaro haraka sana.
Wewe unaona watu wamekuja kushangaa.
Jina naitwa Paulo Lazaro Yohana AK Mgonganyoka, mwenyekiti wa kamati ya maafa. Hii changamoto tuna miaka naye sasa hivi tunaenda mwaka wa 6 huu. Tunajaribu kuongea na viongozi mbalimbali, Wanakuja lakini bado hatupati msaada wa kudumu. Sasa hivi ambacho tunacholia zaidi barabarani, ule mtaro wa TANROADS ule ambao umetengenezwa ndio unaoleta maji. Unaona maji mengi yanayokuja huku, haya ndio yanayoleta maafa makubwa sana, kwa sababu ule mtaro umejengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo maji yanapita juu ya ile kalavati lao, maji ndio yanaingia huku. Jambo la pili, tulikuwa na mradi wa tactic hapo chini. Huu mradi wa tactic umesainiwa tarehe 20 Novemba 2023. Wachina walitakiwa waanze site, mpaka sasa hivi unavyoona wameshatengeneza hata kilomita 2 hazifiki. Kwa hiyo changamoto yetu bado ni ile, tunalia na serikali. Mkandarasi aliyoko hana msaada, na pia serikali kwa upande mwingine inatakiwa kutusaidia sisi wananchi, kwa sababu mpaka sasa hivi unavyoona zaidi ya kaya 300 zinaingia kwenye maji mpaka sasa hivi. Sasa hatujui serikali ina mpango gani na sisi wananchi wa upande huu. Imetususa au ina kazi gani ya kutufanyia? Tumeongea na viongozi mbalimbali, wamesema wanakuja mpaka sasa hivi kutoa msaada, mpaka sasa hivi hatujaona msaada wote. Asante.
Naitwa Mwalimu Aksa John David, ni mkazi wa mtaa wa Mnyakongo Nkuhungu. Hali kama mnavyoiona, tumevamiwa na mafuriko. Changamoto hii imekuwa ya muda mrefu sana katika mtaa wetu wa Nkuhungu. Tulilia kwa serikali tukajengewa mtaro ili uweze kutusaidia kutunusuru, lakini mtaro umefurika. Mtaro unaonekana umejengwa, maji hayaendi, hayatembei. Kwa hiyo maji yote, mtaro umefurika. Kama hivi mnavyoona, nyumba zetu zimefurika na maji tena. Sasa mvua hii ndio kwanza ya pili, hali ipo kama hivi, hatuelewi mwaka huu itakuwaje. Yaani mpaka hapa nyumba imeshazama. Nyumba yangu kama unavyoiona imeshazama kwenye maji. Na tuko line ya pili kutoka kwenye barabara ya lami ya Singida Road. Kwa hapa huu mtaa wote sasa unamezwa na maji. Tunaomba serikali tusaidie.
Lakini serikali ilishasema inawajengea mtaro kwa ajili ya
Mtaro ndio umejengwa, lakini mtaro wenyewe ndio huo, maji yamekuja. Maji yamevuka mtaro, maji hayatembei, mtaro hautembezi maji. Yamevuka. Mtaro umefurika. Tunaomba mtusaidie.
Kabisa.
okay. Na adha imewatesa kwa kiwango gani?
Kwa kweli hadi nashindwa kuelezea. Yaani sijafanya tathmini nyenye kama mnavyoona. Oneni mali zetu zinateketea. Tunaomba mtusaidie jamani serikali.
Piga picha huyo, mbona unashangaa?
Napiga hapa.
Mnapohama mnaenda wapi?
Mimi sielewi hata naenda wapi, yaani hata sielewi. Sina pa kwenda.
Adha imedumu kwa muda gani ndani ya siku hii?
Hii mvua ni mvua ya pili. Mvua ilinyesha ya kwanza, maji yalipita, tukaripoti kwa wahusika, hatujawaona. Lakini mvua hii ya pili leo tumeamka ndo tunakuta hali kama hivi, maji mpaka kitandani.
Mpaka sasa hivi mmeshapata msaada wote wa serikali?
Hakuna.
Sijamuona mimi kiongozi yoyote mpaka sasa hivi. Hatujapata msaada wowote, hatujawaona.
Kuna jambo gani jingine unataka kusema?
Waje tu watusaidie, tunawaomba waje watusaidie. Sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Waje watusaidie.
Pakubwa sana. Pakubwa sana, nyumba zimejaa.
Anza hii changamoto ya maji, anza
Yaani changamoto hii ya maji imetuathiri pakubwa sana. Shida ni mtaro. Mtaro ulijengwa huko chini, kwa hiyo maji yakizidi, maji yakizidi yanaingilia kwa wananchi. Huo ndio ukweli. Mkandarasi aliyepewa mtaro amefanya chini ya kiwango. Tunaomba kama kuna uwezekano ujengwe mtaro ambao wenye viwango, uwe mrefu usiwe mfupi, ili sisi tusaidie. Kwa sababu ukiwa uangalia maji yalivyokuwa yametapakaa, mtaro mfupi, maji yameruka mtaro.
Lakini nyinyi serikali ilisema itawapa fidia kupisha ili eneo kwa ajili ya
Haiko hiyo. Haiko hiyo.
nini? Haipo.
Wanatugaia viwanja vitatusaidia nini?
Akitugawia viwanja sasa hivi mtu atakupa gharama ya nyumba uliojenga. Sasa utapewa pesa ndogo tu.
Hawatoi hata hela.
Na hatoi hela, ni uswahili tu.
Nyumba kama hii.
Huo ndio ukweli.
Mnapohama mnaelekea wapi? Mnapohama sasa mnaelekea
Unakwenda wapi?
Unamuuliza huyu anahama anaelekea wapi?
Mimi
Ana nyumba nyingine, njoo mzee.
naongea hapa.
Achana nao.
Mimi ukinihamisha unanipeleka wapi? Sasa utanihadaa tu nipeleke wapi? Hakuna chochote. Kikubwa ni kwamba mtaro utengenezwe katika viwango, basi watu tuendelee kuishi.
hivi? Wakazi wa Nkuhungu, mnaamini kwamba suluhu ya mtaro inaweza ikaondoa changamoto?
Nini?
Suluhu ya kutengenezwa kwa mtaro inaweza.
Kuna vitu hivi viwili. Kuna mkandarasi ambaye anatengeneza huo sijui hilo bwawa litoe maji. Huyo mkandarasi baada ya kuanzia litoe, ameanzia yaingie. Kwa hiyo maana yake ni mengi yanayoingia hapo kwenye hilo bwawa. Baada ya huyo mkandarasi angepewa atoe kwanza, ndipo maji yanapoingia yatoke, kuliko maji kuingia ndani. Cheki watu wanavyohama.
Unafikiri nini kinachoendelea? Na huo uongozi lazima ukae ufikirie.
Na sio tu wanahama, yani hao watu hawahami bali wanasogeza vitu.
Wanasogeza vitu, hawahami, wanasogeza hapo. Leo sijui watalala kwenye, watalala nje. Sasa mtu akilala nje na familia yake, kuna mafisi, kuna wajambazi. Ndio vitu ambavyo vitaendelea kuonekana kwa wananchi visivyokuwa vizuri. Serikali hii ni serikali gani hii bana? Hata mwenyekiti wa mtaa hapa tunaongea hajafika kwenye tukio, hajafika.
Na tumemchagua juzi tu,
Na juzi tu amechaguliwa, juzi tu.
yaani haijaisha hata mwezi.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Samuel Salwa.
Kamili kutokea hapa Nkuhungu jijini Dodoma, mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.